Ni Habari Kwanza.
Baada ya kupita muda mrefu hapa katika mkoa wa Singida, hatimaye mataa yameweza kuwekwa ili kuweza kuwaruhusu wananchi kutumia taa hizi, wale watembea kwa miguu na wale wa vyombo vya moto. Nikaona sio shida niweze kuzungumza na baadhi ya wananchi. Karibu tuwasikilize.
Kwa majina naitwa Mariana Fundia.
Na mimi wewe ni mkazi wa hapa Singida na umeweza kuona maendeleo gani ambayo tumewekewa na serikali yetu hapa hizi taa. Uelewa wako kuhusu hizi taa ni nini?
Kwanza tunashukuru sana kwa mkuu wa mkoa wetu wa Singida kutuletea taa ambazo kidogo zimekuwa zikitusaidia katika usalama wa Watanzania kwa watembea kwa miguu pamoja na magari pia, na tunashukuru sana kwa sababu siku ya kwanza tuliona kama ni kitu kipya, lakini sasa hivi tunajitahidi kuendelea kuzoea.
Ndiyo. Inaonekana watu wengi wanafika hapa wanashangaa, hawaelewi zile taa zinaruhusu kama ni kutembea kwa miguu, kama ni kwa gari. Wewe ushauri wako kwa serikali kuhusiana na watu ambao hawaelewi?
Wow, ilikuwa ni vizuri zaidi kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza kupata huduma hii katika mkoa wetu.
Ndio.
Nadhani serikali ingefikiria namna ya kuweza kutusaidia kupata namna ya taa hizi zinavyofanya kazi barabarani. Kwa mfano mwingine hajui, tumeona tu ni taa nyekundu inaonyesha mtu amesimama, hatujui yule aliyesimama ni kwamba anatakiwa asimame kwa wakati gani, ama zile dakika zinazoendelea kucount zinatakiwa zicount kwa muda gani. Kwa hiyo at least tungepata gari likapita labda Singida nzima kutueleza nini tunatakiwa tufanye, ingekuwa vizuri kwamba taa nyekundu ukisimama ni mtu ambaye bado hujaruhusiwa na taa ya kijani ni mtu ambaye ameruhusiwa tayari.
Jina langu naitwa Musa Ali Hussein, mkazi wa Singida. Kazi yangu nafanya dereva
Dereva bodaboda au bajaji?
bajaji, vyombo vyote vya moto mimi naendesha.
Ni vyema. Tunaona tumewekewa hapa hizi taa ambazo ziko kwa maeneo ya TRA. Kwa nyinyi madereva bodaboda na bajaji, mnaelewa nani yani au mnaelewa masomo kuhusiana na taa hizi?
Somo tunaelewa kwa sababu tulishafundishwa.
Mnashafundishwa.
Yeah.
Naona kuna wengine wanafika mpaka matrafiki wameamua kabisa kukaa wenyewe kuwaelekeza watu jinsi gani taa zinavyotumika, kama ni kijani, kama ni wanaenda kwa miguu. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawakuhudhuria masomo au ilikuwaje?
Si wote waliohudhuria, wengine hawakuhudhuria kabisa.
Ndio maana imekuwa changamoto pia kwa wenyewe kuvuka na kutumia hizi taa.
Yeah, imekuwa changamoto.
Unafanyia hapa pa?
Mimi nafanyia hapa hapa kazi zangu.
Kama wewe umeona changamoto gani?
Changamoto ni kama hivyo, kuna watoto wengine hawana hata leseni, hawajaenda hata kwenye mafunzo, hawaelewi kitu chochote kile, na hawajai kutoka hata nje ya mkoa. Kwa hiyo hizi vitu hivi vimekuwa ni vigeni kwao. Kwa hiyo maana unakutana na changamoto kama hizo.
Hizi zimeweza kutumika siku ya jana.
Yeah, nimeanza jana.
Toka siku ya jana mpaka leo naamini umeshuhudia vitu vingi sana hapa. Wewe unasemaje kuhusiana na serikali kuweka hizi taa?
Ni jambo zuri kwa sababu ndio maendeleo ya mkoa, ndio maendeleo ya nchi. Kwa hiyo inatakiwa serikali iandae tena mafunzo rasmi kwa hawa madereva. Yeah.
Nimeona pia wananchi wengi mtu anafika yani anabaki anashangaa. Na pia wananchi wanahitajika kupewa hii elimu.
Sana, ni vizuri zaidi. Na pia ningeomba serikali iweze kufundisha masomo hata shuleni pia. Kwa sababu hata watoto wengine hapa hawajui kuvuka. Hayo hiyo wasijue hizo sheria. Kwa sababu ukishajua sheria kuanzia mashuleni inakuwa ni vizuri zaidi.
Maoni yako kuhusiana na hizi taa ambazo zimewekwa kuna faida gani?
Kuna faida nyingi sana, kwanza kuepusha ajali na watu pia kupata changamoto kimkoa. Yeah.
Naitwa Emmanuel Msigo.
Emmanuel nani? Nimeona biashara yako iko hapa na inaonekana mara nyingi unashinda hapa. Ushauri wako kwa serikali kuhusiana na hizi taa?
Ushauri wangu wa serikali kwamba jeshi la polisi mage kama mtu anakosea hapa anakuwa anampiga faini, si ndio?
Yeah.
Shuhudia faini nyingi. Kwa hiyo situmii kama kile bwana ni hasira, maana watu wengine hawazielewi. Kwa hiyo sio wanapiga faini, wao ndio wanaelekeza kawaida. Kwamba taa inapowaka unaenda, hii unasimama. Wako wengine watoka kijijini hawazielewi. Ni madereva magari yanaendesha kijijini. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anakosea unamuelekeza, sio mpaka unampiga faini. Ombi langu mimi ni hilo.
Sawa. Inaonekana wananchi wengi ukifika hapa yani wanakuwa ni wanashangaa. Kama ulivyosema elimu inahitajika. Na sio kwa madereva bodaboda au wanaendesha vyombo vya moto, hata kwa wananchi pia. Ushauri wako pia kwa serikali?
Ana kwamba hata mkauka miguu mwingine anatoka nyumbani anajua tu kakalili, nikifika zebra sehemu yangu ya kuvukia. Hajui kama kuna taa. Kwa naambia bwana Hapa kuna sasa hivi tumefunga taa. Unapotaa nyekundu unasimama, kijani unavuka. Mwingine kakalii tu zebra yeye anavuka. Kwa hiyo labda itasaidia kupunguza hata matatizo ya ajali ajali kidogo.
Kama ambavyo tumeweza kuwasikia wananchi wa mkoa wa Singida kuhusiana na maoni yao juu ya taa ambazo zimeweza kuwekwa hapa mkoani kwetu.
Protector balaa. Basi bulletproof simu yako itahakikisha kwamba simu yako inaendelea kubakia kuwa imara.
Naamini umesikia kile ambacho wamekielezea, lakini elimu zaidi inahitajika kwa wananchi wa mkoa wa Singida, hasa watembea kwa miguu na wanaotumia vyombo vya moto, kwa sababu uelewa umekuwa mdogo sana.
Kwa shilingi 10,000. Sogea hapo kwenye meza yetu ya matangazo, leta kimeo hapa, kiekewe bulletproof. Usihangaike kuilindalinda simu yako, najua umesumbuka sana kila mara unanunua glass protector kwa shilingi 3,000 mpaka zingine 10,000.
Wengine wanafika wanashangaa. Ndio maana kama tunavyoona trafiki wamekuwa mahali hapa kwa ajili ya kuwaelekeza nini kifanyike kuhusiana na hizi taa ambazo ziko hapa.
Hii utaipaka kwenye simu yako, simu ambayo ni smartphone.
Naomba pia tujikinge na ugonjwa wa korona, tusisahau kunawa mikono yetu, tusisahau kuvaa maski kwa sehemu ambazo tayari zimekuwa zimekwisha athirika.
Leta smartphone hapa, tunaipaka bulletproof kwa shilingi 11,000. Ukiipaka kwa siku ya leo tena, yaani hiyo mzee, hutopaka tena.
Kujikinga ni kuna muhimu, kujikinga ni muhimu kuhusiana na ugonjwa huu.
Unakaribishwa.
Asante.